Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, safari ya Joe Biden katika taifa la Angola, kuna nini? Na nimekuwa nikifafanusha hapa, lakini leo nataka nifafanushe, niingie kwa undani zaidi. Rais wa Marekani Joe Biden ambaye hajawahi kukanyaga Afrika tangu ameapishwa kuwa rais wa 46 wa Marekani, isipokuwa tu makamu wake mwanamama yule Harris Kamala ndo alikujaga naye akaleta mambo tu yake ya kusema sijui muheshimu demokrasia ndivyo tutakavyowapa fedha. Kwa hiyo sasa, je, kuna nini hasa? Hiki alichokifuata ni nini? Basi kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, hapa mchambuzi, na hapa leo nataka kuchambua hii safari ya Joe Biden katika taifa la Angola, taifa ambalo linaongozwa kwa sasa na rais anaitwa Joao Lourenco ambaye alimuondoa Jose Eduardo dos Santos ambaye kimsingi basi ikawa amepatikana na tuhuma nyingi sana za ufisadi na mambo kadha wa kadha. Lakini hii safari imekujaje kujaje? Hii safari imekuja ni kwa sababu kumbuka pale hizi nchi za Afrika Magharibi zile wameshashtuka. Tunapoongelea Afrika Magharibi kushtuka ni hawa miamba watatu hawa, taifa la Burkina Faso, Mali na Niger. Wameshashtuka, alafu wamekata kamba kabisa, wameondoa ushirikiano kabisa wa moja kwa moja na mataifa ya Magharibi. Mfano haya mataifa matatu kumbuke yalikuwa ni makoloni ya Ufaransa, lakini na Marekani naye pia vile vile ananufaika kupitia mataifa haya, ingawa ni makoloni ya Ufaransa, kwa sababu likifika swala la maslahi huwa wanaungana, ila ni sisi wa Afrika ndio huwa hatuwezagi kuungana. Ndio maana nikawa nashangaa viongozi wa Afrika wako wapi? Kwa nini wasiungane kama hawa miamba wakina Ibrahim Traore, Assimi Goita na Ibrahim Tchiani walivyoungana? Viongozi wengine wanashindwaje kuelewa kuwa kumbe inawezekana? Wamewezaje hawa miamba kuleta maendeleo, kutengeneza ajira, kujenga miundombinu bila misaada ya kutokea huko nje ambako mataifa mengine huwa yanakopa nje ili wafanye maendeleo katika mataifa yao? Hii ndio ingekuwa nafasi nzuri, ingekuwa chansi nzuri sana ya viongozi wengi wa Afrika kuweza kujifunza somo kutoka kwa vijana wadogo hawa kina Ibrahim Traore. Kama ukimuongelea huyo, ana umri wa miaka 36 tu, lakini angalia taifa lake alikolitoa na mahali sasa hivi liliko. Viongozi wetu wengi wa Afrika wangeweza kujifunza huko. Sasa hii ni kwa sababu waliamua kuondokana na kukata mawasiliano na kukata uhusiano wa kidiplomasia kati ya mataifa yao na Ufaransa. Bibi kikongwe huyu, mnyonyaji huyu Ufaransa ambaye amekuwa sasa hawa siku zote hapo yamekuwa ni makoloni, tuseme makoloni ya Ufaransa. Kwa hiyo hasa sababu kubwa ni hiyo. Sasa baada ya kuwa wameondoka sasa na wameamua kujitegemea wenyewe, Marekani ameona hili wimbi, na ndio maana unaona hata Mfaransa mwenyewe anakomaa kweli na mataifa ambayo bado yameendelea kuwa ni watiifu kwa Ufaransa. Ndio maana umeona ameendelea hayo mataifa na yenyewe kuwa hivyo. Yaani niliongea hapa, pinduaneni, chaguaneni, maadamu haugusi maslahi ya Mfaransa, yeye hana shida. Ndio kama pale Gabon, Brice Nguema huyu general kampindua Ali Bongo, tukajua haya mapinduzi yatakuja kuleta matokeo kama ilivyokuwa kwa kina Ibrahim Traore, lakini mwamba kapindua, alafu yeye mwenyewe akaendelea kubaki ni kibaraka. Kwa hiyo unakaa unajiuliza hii mambo ni mambo gani? Kwa hiyo sasa hii ndio ikamlazimu sasa rais wa Marekani anayejulikana kama a Sleeping Biden, maana hata kwenye kikao hicho mnakumbuka alivyokuwa na uchapa usingizi balaa tena anauchapa usingizi, yani hasikilizi. Yani maana yake hiyo mimi kiAfrika Afrika nachukulia hiyo ni dharau, kwa sababu kama wewe umekuja na ni mgeni tumekukaribisha, na wakati wa sisi wa Afrika tunaongea, badala usikilize unaanza kulala. Okay, ndio ile nikasema watu wanasema ni umri, lakini kama ni umri, kwa nini amekuja mwenyewe? Kwa nini asingetuma ujumbe? Kwa nini asingemtuma hata makamu wa rais? Kwa sababu alishakujaga huko. Kwa nini asingemtuma? Lakini hii ilikuwa ni issue very sensitive, ndio maana ikambidi Joe Biden aweze kutinga mwenyewe ndani ya Ndani ya nini? Ya Angola. Kwa hiyo baada sasa ya kuwa wale miamba kule wamejitambua, baada ya kuwa pale Burkina Faso, pale Niger na Mali, baada ya kuunda umoja wa kijeshi, umoja wa Sahel, na mnakumbuka nimeliongea tena hapa kuwa walipoamua kuunda umoja wa kijeshi, kwa maana kuwa wewe ukinivamia mimi Niger, Burkina Faso ataingia. Na katika hili hata Guinea pia, bwana Mamadi Doumbouya, kanali Colonel Mamadi Doumbouya, naye unakumbuka aliingia hapa na akasema ole wake mwenye kuivamia nini? Kuivamia Burkina Faso au Niger. Maana Niger ndio ilikuwa hasa wakati ule, wakati ambapo wamewawekea vikwazo. Alafu imagine ECOWAS wanawawekea vikwazo wa Afrika wenzao kwa sababu bwana mkubwa Mfaransa amesema muwekeni vikwazo. Kwa wakaamua ule umoja wa ECOWAS ukaamua kuweka vikwazo. Na unaona hapa Afrika tumegawanyika gawanyika. Pale pana ECOWAS. Ukija upande huu huku kuna Afrika Mashariki. Ukienda upande huu mwingine kuna SADC. Sijui ukienda wapi si kuna kitu gani. Kwa hiyo ndio maana sasa baada ya kuwa hapo huo kwenye hizo nchi za Afrika Magharibi hapo West Africa, baada ya kuona hawa sasa wameanza hivi, ikabidi Marekani sasa ageukie hizi nchi za Afrika Mashariki pamoja na nchi za SADC, kama jinsi hivyo ambavyo Angola, hizi nchi ambazo zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara, hizi ambazo ni SADC, nchi za SADC. Kwa hiyo ikabidi sasa ageukie hizo, na ndiyo maana ya Joe Biden mwenyewe kuja na kuja huku wamesema kuwa tuna ni hiyo kitu inajulikana kama nini, Lobito Corridor, yani ni ujenzi wa reli. Sasa hapo ndio mahali ambapo tutaenda kushuhudia Afrika ikiwa inaporwa mali, Afrika ikiwa inasafirisha madini, inasafirisha rasilimali kutoka Afrika kwenda nje. Na ndio maana ya Marekani sasa akaamua kuwa no, mimi sasa ninataka nije niwasaidie ninyi kwa sababu kule kimenuka. Na kunuka kule ndo maana ameamua kugeukia upande wa Afrika Mashariki, sio tu Afrika Mashariki lakini na hizi nchi za SADC pia ameamua kuzigeukia hizo nchi na zenyewe ili afanye hivyo. Nikisema Afrika Mashariki, mnakumbuka hata juzi juzi hapa Joe Biden watu mpaka wakawa wanahoji kwa msaada mkubwa sana aliyoutoa katika taifa la Kenya, upande wa ulinzi, upande wa shule, upande wa vifaa vya jeshi, upande wa vifaa vya polisi na mambo kadha wa kadha, mpaka watu wakawa wanajiuliza sasa huu ni msaada au ni mkopo? No, ni kwa sababu alisoma mchezo upande ule wa Afrika Magharibi kule, hasa ukanda ule wa Saheli ambapo wale miamba wameamua kuwa sasa sisi hatufanyi nini? Sisi hatutaki tena ushirikiano na manyang'au, hatutaki ushirikiano na mabeberu. Ndio hii kamfanya Joe Biden atoke spidi huko kuja ajidai kama anakuja kuongea na viongozi wa Afrika, hasa hasa hapo katika taifa la Angola ambapo rais wa Angola alitangaza mapumziko ya wiki 2, watu wasiende serikalini kwa sababu tumempokea mgeni. Ndio hili nilihoji, ni kiongozi gani wa Afrika akitoka huko akienda Marekani huwa wanaweka mapumziko kuwa tumempokea kiongozi huyu. Lakini kumbuka hii wao ndo wangetakiwa watuwekee sisi mapumziko, kwa sababu wao waweke mapumziko viongozi wetu wanapoenda kule, kwa sababu bila Afrika wao hawawezi wakasurvive. Hilo uwe na uhakika nalo. Na kama ingekuwa sio janja janja yao, basi ukumbuke umaskini wa Afrika ndio ungekuwa umasikini wa nchi za magharibi. Huu umasikini unaouona Afrika, kwa sababu huu umasikini umesababishwa. Ndio maana sasa tunaona kuwa hawa sasa wakina Ibrahim Traore, Assimi Goita na Ibrahim Tchiani hapo katika huo ukanda wa Saheli wamefaulu vipi? Na ni muda mfupi sana wameweza kufutilia mbali madeni yao waliokuwa wanadaiwa, madeni ambayo walikuwa wanadaiwa kutoka huko kwenye mashirika haya ya fedha kutoka nchi za magharibi. Ni kwa sababu mtu anayekudai anaendelea kukuweka kwenye kifungo. Ndio maana unaona imekuwa hivyo. Kwa hii ndio sababu sana ya safari au ziara ya rais wa Marekani Joe Biden kuja katika taifa la Angola, kwa sababu ameamua kugeukia ukanda wa Afrika Mashariki na hizi nchi za SADC hizi zilizoko huko kusini mwa Afrika.
Ndio maana ameamua kuzigeukia hizi, kwa sababu sasa kule kimenuka na watu wengine wameanza. Maana umeona kama Senegal na wao wanajaribu kufuata nyendo, ingawa bado wanajaribu kufuata nyendo. Nchi kama Chad pale kwa Mahamat Idriss Déby, huyu rais wa hapo, kijana mdogo tu, naye pia vile vile ni mwanajeshi general huyu, naye wanajaribu kufuata nyayo za kina Ibrahim Traore. Kwa hiyo Wamarekani wameshaanza kuona taa nyekundu upande huo wa Afrika ya Magharibi. Kwa hiyo wameamua sasa kuhamia Afrika ya Mashariki na hizi nchi zilizoko ukanda, I mean, huku kusini mwa Afrika. Ndio maana yake. Kwa hiyo hili ndilo jambo hasa lililomkimbiza Joel mtoto wa Biden kuja spidi spidi ili aje aonane na viongozi baadhi, kwa sababu pale walisema reli hii ita connect mataifa matatu, Zambia, Congo na Angola. Na ndio maana inaitwa Lobito Corridor, ambayo sasa ni reli, ujenzi wa reli. Hii yote ni kwa sababu Marekani ameona China ana influence kubwa sana katika mataifa ya Afrika, ikiwemo na hayo ya ukanda wa Sahel, kwa sababu hawa wamesema hawapangiwi ni nani wa kuwa na urafiki naye na ni nani wa kuwa na adui. Kwa sababu kumbuke kule wanatupangia huyu uwe na uadui naye, huyu uwe na urafiki naye. Kwa wao wamesema hicho kitu hawataki kupangiwa, na ndio maana unaona sasa kwao upande wao mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Asante sana mwana ukuu wa Mwafrika, ninakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia hapa.